Nchi yetu ya Kenya. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Pili, katika nchi ya Kenya kuna group mbili za wanasiasa. Kuna wale ambao tuko hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, ambao tunasema kwamba watu wa Taveta wanahitaji wapewe stima, ambao tunasema kwamba watu wa Taita Taveta wanahitaji wapewe haki miliki za mashamba yao. Kweli si kweli? Nyinyi mnataka haki miliki za mashamba yenu ama hamtaki? Sisi tunasema kwamba watu wa Taveta ni Wakenya kama wale Wakenya wengine na wana haki ya kupata maendeleo. Tunasema kwamba watu wa Taveta wapate barabara za lami na wasipate kesho wapate leo. Tunasema kwamba wamama wa hapa Taveta ni wamama wanafanya bidii, wajengewe masoko, wafanye biashara zao katika mahali pazuri. Lakini kuna wengine, niseme nisiseme, kuna wengine ambao wamejawa na chuki na ukabila. Huko mbeleni, niseme nisiseme, huko mbeleni tulikuwa tukienda na huyu bwana John Bwire, tukienda kumtafuta rais, ndio barabara ya kutoka huko Rombo kuja hapa Taveta iwekwe lami. Jamaa ambaye alikuwa naibu wa rais wakati huo anaambia Bwire, nyinyi watu wa Taveta kura yenu ni kidogo, mungoje mpaka shares ya wale watu wengine tutawapatia huko baadaye. Huyu Bwire, niseme nisiseme, huyu Bwire tukienda kutafuta rais tutafutie watu wa Taveta stima, anazuiliwa. Ati bwana anasema ameweka mitego, watu wa Taveta kura yenu ni kidogo, hamfai kupata stima. Sisi tukaangalia, tukaangalia, tukaona huyu jamaa tusipomuondoa miaka 5 watu wa Taveta itakuwa ni bure na hamtapata haki yenu na mnalipa kodi. Ndio maana nikaleta mswada katika bunge, tukasema kwamba huyo bwana ambaye anataka kutenga Wakenya kutoka Taveta, ambaye anataka kutenga jamii zote isipate maendeleo katika serikali, hafai kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tulimuondoa, hatukumuondoa? Tulimuondoa, hatukumuondoa? Mwisho nikimalizia, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Watu wa Taveta tunataka tuendelee kuishi pamoja kwa amani. Hapa kuna jamii nyingi, na nataka niulize watu wetu, halo, nataka niulize watu wetu wa jamii ya Wakamba, sisi tuko katika serikali, mnanisikia ama mnisikii? Mnanisikia ama mnisikii? Kulikuwa na viongozi wetu jana, lakini tuna viongozi wetu leo na kwenda, na kule tunaenda. Mnanielewa mnielewi? Muendelee kushikilia huyu bwana Bwire. Ni muombe wa andu maitu. Ni muombe wa andu maitu. Mwibo kana mwibo. Na mukulia kwa ndaya mukwatiye John Bwire. Na mukulia kwa ndaya syakwa ningusioka ingi bani nitarudi hapa tena. Mshikilie bwana John Bwire. Halo. Mwiai ni museo. Nilibidi niongee hiyo. Ingie kwa roho. Nelson Mandela alisema ukitaka kuongelesha mtu maneno ingie kwa roho, muongeleshe na lugha ya mama. Kwa hivyo nimewaomba watu wetu mshikilie John Bwire. Nimewaomba watu wetu mjue ni wakati wa kuingia kwa serikali. Siasa ya upinzani imetuweka katika njaa miaka nyingi. Nataka tuwapiganie mpate haki miliki za mashamba, muishi hapa Taveta kama wale wengine. Lakini nimewaomba sana mwachane na siasa ya kitambo, tuende na serikali na muunge mkono Rais William Ruto na muunge mkono Bwana John Bwire. Asanteni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nitarudi hapa mimi peke yangu nikuje tuongee tena. Nimewaletea shilingi 100,100.
Huyu anatosha atoshi. Huyu ndiye alifukuza ukabila hapa Kenya.